Sawa, sirudi tena huku. Pale nilikuwa sirudi, niko kazini, wacha niendelee na kazi yangu. Na hata wenzangu wenye bado wako pale, nahimiza hata nikirudi nyumbani jioni, tuache hii kitu ni mbaya, tuendelee kazi iko pale kwetu nyumbani, tuende fanya kazi. Na tunaomba serikali pia izidi kutupatia nafasi ya hiyo kazi, na tufanya kazi na tupatie kazi kama si vijana kama Gen Z, pia kazi. Makao bora, maisha bora.
Starting 17th September, the traditional 32 group phased stage will be replaced by a 36 league phased format. In the new format, teams ranking from number 1 to 8 will automatically qualify to the round of 16. Teams ranking from number 9 to 24 will go to a two-leg knockout phase to qualify for the round of 16. But teams ranking from number 25 to 36 will automatically be eliminated from all UEFA competitions. Upgrade to DStv Compact Plus and catch all UEFA competitions live on DStv.
Naam, kama hauikamilishi wikendi yako na Jamila na Wanjiru, basi unaikamilisha na kina nani? Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, Jumamosi ya leo tarehe 19 mwezi huu wa 10, ambao ni mkesho pia wa Mashujaa Day, ambayo ni kesho hiyo tarehe 20.
Bila shaka. Mashujaa Day ilikuwa inaitwa nini, Jamila?
Zamani walikuwa wanaita Kenyatta Day.
Aha.
Kenyatta Day.
Na bila shaka ni wale pacha Jamila na Wanjiru, na tumekuandalia taarifa nyingi tu kutoka chumba chetu cha habari, na kama ilivyo ada, hivi hapa vidokezo vyetu vya usiku wa leo.
Kaunti ya Kwale yakamilisha maandalizi ya sherehe za kitaifa za sikukuu ya Mashujaa kesho kwenye uwanja mpya wa Kwale. Serikali yaagiza maafisa 19 wakuu wa serikali wanaohudumu katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua waondoke afisini mara moja. Na shughuli kwenye bandari ya mafuta jijini Kisumu zaimarishwa kufuatia kuwasilishwa kwa meli nyingine ya usafirishaji shehena.
Happy Mashujaa Day, Jamila.
Naam, shukran za dhati ndugu mtazamaji. Mkalimani wetu wa ishara hii leo ni Bi Lucy Moura. Jina langu ni Jamila Mbugua.
Nami naitwa Wanjiru Mbugua, karibu hadi tamati. Kaunti ya Kwale imekamilisha maandalizi ya sherehe za kitaifa za sikukuu ya Mashujaa hapo kesho kwenye uwanja mpya wa Kwale unaoweza kukaliwa na watu 10,200.
Akiwahutubia wanahabari, mrakibu wa eneo la Pwani Roda Onyancha akiandamana na hatibu wa serikali na makatibu wengine kadhaa wa wizara, aliwahakikishia wakazi na wageni kwamba usalama umeimarishwa na shughuli za uchukuzi kwenye barabara zenye shughuli nyingi zikidhibitiwa kutoka na kuingia kwenye eneo hilo ili kuhakikisha kwamba sherehe hizo zinaendelea bila ya changamoto zozote.
Tazama.
Saa kadhaa kabla ya sherehe za kitaifa za sikukuu ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale. Na uwanja wa Kwale katikati mwa mji huo umejaa shughuli nyingi sihaba.
Maandalizi ya dakika za mwisho mwisho kabla ya sikukuu hiyo yakiendelea. Makundi ya burudani yakifanya mazoezi yao ya mwisho mwisho. Hii ni mara ya kwanza kwa kaunti ya Kwale kuandaa sherehe za aina hii za kitaifa.
Sisi huwa tunaingia TV zetu kuangazia na kuangalia baredi imeenda aje, watu wanatumbuiza namna gani. Mara nyingine tena tunaona kwa TV kuna zile ndege za Air Force zinapita. Nataka kuelezea watu wa Kwale kwamba haya yote yapo kesho.
Kaunti hiyo sasa ina uwanja wenye uwezo wa kukaliwa na watu 10,200 huku barabara zikikarabatiwa. Usalama kwenye eneo hilo umeimarishwa na shughuli za uchukuzi kudhibitiwa.
Na wale hawajafika Kwale madukani, nafikiri wakati umefika waweze kufika kujionea, maana stadium sasa imeimarika, barabara zimetengezwa na vile vile utalii umeweza kukua. Tumewakaribisha wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, wengine itakuwa ni mara yao ya kwanza kufika hapa Kwale.
Elevating of the county commissioner's residence to a mini state lodge and upgrading from earth to bitumen standard of a number of roads and extension of the apron at the Ukunda Airport to accommodate more aircrafts.
Kujaribu kuangalia yale mazuri ambaye tunaweza kuongeza ili tuvutie watalii. Najua tuko na beach, lakini pia tulisema tuongeze mambo ya utamaduni, tuongeze mambo ya wanyamapori na tuongeze mambo ya gastronomy ama chakula zetu za Kiafrika.
Malango ya uwanja huo siku ya Jumapili yatafunguliwa mwendo wa saa 10 alfajiri, ambapo malango mawili yatatumiwa na umma. Wananchi wanatarajiwa kuwa wameketi kufikia mwendo wa saa 1 asubuhi, saa chache tu kabla sherehe hizo kuanza. Ujio wa sherehe hizi za kitaifa za mashujaa hapa kaunti ya Kwale bila shaka utasalia kumbukumbu kwa wenyeji hapa, wengi wao wakisifia yale mazuri yaliyoweza kuwafikia. Kupandishwa hadhi kwa uwanja huu kukuwa mojawapo ya yale watakaoyakumbuka. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.
Siku zote mgeni njoo mwenyeji apone. Wakati huo huo, Wakenya wamehimizwa kuunga mkono mradi wa nyumba za gharama nafuu uliozinduliwa na serikali ya Kenya, Kenya Kwanza, chini ya ajenda ya mabadiliko ya kuwainua kiuchumi watu wenye mapato ya chini almaarufu bottom up.
Wakenya wanapojiandaa kwa maandalizi ya sikukuu ya Mashujaa hapo kesho katika kaunti ya Kwale, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa nyumba za bei nafuu. Katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Edward Kisiangani alikariri kwamba mradi wa nyumba za gharama nafuu unaendelea kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya wengi wao wakimiliki nyumba hizo.
Akihutubia wanahabari wakati wa mkutano wa staftahi ya siku kuu ya Mashujaa katika eneo la Diani, katibu katika idara ya utangazaji na mawasiliano Edward Kisiangani alikariri kwamba mradi wa nyumba za gharama nafuu hauhusu tu umiliki wa nyumba bali pia ni mojawapo wa nguzo muhimu ya ajenda ya mabadiliko ya kuwainua kiuchumi watu walio na mapato ya chini almaarufu bottom up. Hivyo basi ipo haja ya Wakenya kuunga mkono mradi huo.
Housing is not just about houses. I want to emphasize this. When you put up houses, mtu wa matofari pia anapata kuuza matofari yake, small businesses. When you put up houses, mtu wa stima. When you put up houses, hardware, mtu wa mchanga. Housing is about jobs. We are not saying we are going to put up 52 million houses in Kenya. But through the housing scheme, we shall create jobs.
Huku sherehe za mwaka huu za siku kuu ya Mashujaa zikiratibiwa kuandaliwa katika kaunti ya Kwale, ambapo kauli mbiu yake ni nyumba za bei nafuu, katibu huyo alikariri kwamba ipo haja ya kubadilisha muundo wa kiuchumi na kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya nyumba za gharama nafuu katika maeneo ambako shughuli za kilimo hazitekelezwi kikamilifu.
If you go to Nairobi, this area around Ruaka, this area around Kiambu now, which used to produce a lot of viazi, potatoes, is now being swallowed by concrete. You know the famous Tatu City is being swallowed by concrete. So until we plan properly and take the housing schemes to areas which are not agriculturally productive, all the agricultural land Which produces food is going to be swallowed up, and we shall not have anywhere to produce food. So also the housing, planned housing, is about food security.
Wakati huo huo, katibu wa teknolojia ya habari na mawasiliano John Tanui, ambaye aliandamana na Profesa Kisiangani, alikariri kwamba kaunti ya Kwale ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeendelea kunufaika na mradi wa uunganishaji wa mfumo wa kidijitali, huku taasisi zaidi za umma katika gatuzi hilo zikifaidika na mradi huo.
We have already connected 35 institutions in Kwale County, and we have also a special arrangement now with Kenya Power to connect institutions with the support of funding under Universal Service Fund under PS Kisiangani. We are going to connect 51 public institutions here in Kwale. Across the coast region, we are going to connect 236 public institutions in the short term, but we are also planning to connect more institutions through the same funding and also through the funding we have got called the Kenya Digital Economy Acceleration Program, a funding under the World Bank project.
Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Ann Mburu.
Na mbali na hayo, serikali imewaagiza maafisa 19 wakuu wa serikali wanaohudumu katika afisi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwenda kwa likizo ya lazima mara moja.
Na agizo hilo lililotiwa saini na katibu wa utawala Patrick Mwangi linaonyesha uamuzi huo ulifanywa kufuatia mchakato wa kikatiba unaoendelea kuhusu naibu rais.
Haya yanajiri huku seneta wa Busia Okiya Omtatah akikosoa serikali kwa kuchukua hatua hiyo.
Waraka uliotolewa Ijumaa tarehe 18 Oktoba unaagiza maafisa wakuu 19 wakiwemo washauri 10 wanaohudumu chini ya Rigathi Gachagua kuelekea nyumbani mara moja. Wakuu wa idara katika afisi ya naibu rais pia wameagizwa kuwateua kwa maandishi maafisa wa chini watakaosimamia idara zao. Maafisa wote wanaohudumu katika kandarasi za ziada pia walifutwa kazi. Waraka huo uliotiwa saini na katibu mkuu wa utawala Patrick Mwangi na kunakiliwa na mkuu wa wafanyikazi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei unaonyesha uamuzi huo ulifanywa kufuatia mchakato wa katiba unaoendelea kumwathiri naibu rais. Hatua hii hata hivyo imekosolewa na seneta wa Busia Okiya Omtatah na baadhi ya viongozi wa vijana chini ya chama cha kikomunisti cha Kenya.
They were not working for Gachagua. That's another misconception. They were serving the office of the vice president. They were not serving the person of Gachagua. Whether you like Gachagua or hate him, the deputy president is an institution in this country. And those people have got work to do. I know he had assignments to deal with coffee and tea, assignments to deal with devolution, assignments to do what. Who does that work when they suspend all these people? Do we shut down those dockets?
Women who have borne the brunt of brutality, violence, and loss during the recent protests led by the Gen Z. Many of us have lost husbands, children, sons, and daughters to the heavy-handedness of the police and nomination of the Professor Kithure Kindiki as deputy president-elect only reopens fresh wounds and amplify the collective anger of the women and men across our nation.
Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Baringo pia wametoa wito kwa naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kukubali uamuzi uliofanywa na bunge wa kumtimua.
Enjoy yourself in the village now because ulikuwa unataka kwenda village na wachumba wamesema wewe enda village. Tulete mtu ambaye anajua kazi ya kuunganisha Kenya, ile mtu ambaye anajua uongozi ya nchi.
Kitu ambayo nakuadvise, wacha kuzungusha nchi hii, we need to move forward. Tumekaa hapa sana kwa muda mrefu na kuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu.
Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu kuchukuliwa kwa nafasi ya Rigathi Gachagua Alhamisi ijayo. Gichoki Wachira, Dira ya Magwiji.
Inauma?
Inauma kweli. Sasa Jamila, mwaka jana Mashujaa Day ilikuwa Kericho. Na hakika wakati kama huu walikuwa wanatayarisha chai nini kule Kwale, unafikiri wanatayarisha nini?
Anatayarisha miogo. Kuna miogo mingi sana.
Naam.
Kuna samaki, kuna vyakula vingi vya kienyeji, kuna mboga za kienyeji nzuri nzuri, kuna nazi nyingi sana tena sana. Ndio namuona yule dada mama yetu Bi Achani ametuandalia sana kule Kwale, kwa hiyo barabara zote kesho zinaelekea Kwale katika sherehe hiyo kubwa tu na nzuri.
Zinaelekea Kwale bila shaka.
Mtazamaji, tunachukua pumziko letu la kwanza kwa usiku wa leo hapa katika Dira ya Magwiji. Tunakusihi usende mbali, kwani tunarudi na mengi tu baada ya muda usiokuwa mrefu.
Mapato ya jasho lako, faida ya nguvu zako na juhudi za kila siku kuboresha maisha yako. KDIC ndiyo ngao ya jasho lako. KDIC mlinzi wa akiba yako. Relax, akiba yako iko salama. Tulia na KDIC.
KDIC, safer, stronger together.
Are you a holder of unclaimed financial assets? All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2024. It is now easier to report and surrender. Visit www.ufaa.go.ke and get started to beat the November 1st deadline. It's your turn. Report and surrender today. Please note that failure to report and surrender qualifying unclaimed financial assets attract penalties and sanctions in line with Section 33 of the UFA Act 2011. UFAA. Receive, safeguard, reunite.
Karibu tena ndugu mtazamaji, unaendelea kutizama Dira ya Magwiji.
Na pia vile vile kumbuka unaweza kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Jamila Mbugua na at Wanjiru Mbugua.
Naam, shughuli kwenye bandari ya mafuta jijini Kisumu zimeimarishwa kufuatia kuwasilishwa kwa meli nyingine ya usafirishaji shehena na kampuni ya uchukuzi ya Ziwa Victoria katika kile ambacho halmashauri ya bandari nchini na kampuni ya Kenya Pipeline zinasema kuwa kitaimarisha usafirishaji wa bidhaa za mafuta katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Meli hiyo kwa jina la Mount Elgon iliyo na uwezo wa kubeba cubic mita 4500 za shehena inatarajiwa kujaliza shughuli za meli nyingine kwa jina Mount Kabaka Mutebi 2, ambapo meli hizo zitatekeleza safari 4 kila juma.
Na mwanahabari wetu Wycliffe Okech anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza bandari ya mafuta jijini Kisumu ilishuhudia meli mbili zikipitana, hali inayoashiria kuimarishwa kwa shughuli. Na huku meli kwa jina MT Kabaka Mutebi 2 iking'oa nanga kuelekea Jinja nchini Uganda, meli mpya kwa jina MT Elgon iliwasili kwa mara ya kwanza kwenye bandari hiyo ya Kisumu. Katika muda wa miaka miwili iliyopita, meli hiyo ya MT Kabaka Mutebi 2 imekuwa chombo pekee yake kilichohudumu kwenye bandari ya Kisumu huku ikitekeleza zaidi ya safari 70. Hata hivyo, kufuatia kuwasilishwa kwa meli kwa jina MT Elgon, kampuni ya Kenya Pipeline KPC na halmashauri ya bandari nchini KPA zinatarajia kwamba safari sasa zitaongezeka kufikia 4 kwa kila juma.
We are looking forward to doing 4,400 out of the maximum 4,500. So essentially it's over 90% right now for the two voyages per week.
So Kisumu now is linked to the port of Mombasa. This is now part of Mombasa. There's no need for somebody now to go to Mombasa to pick their cargo. They can pick it now at Mahati, and some can pick it here at the KPC jetty.
Meli moja inapofunga safari moja kuelekea Jinja hubeba shehena inayoweza kubebwa na malori 150 yanayopitia barabarani, na hivyo kuwasilishwa kwa meli ya MT Elgon kunatarajiwa kuondoa malori zaidi kwenye barabara za humu nchini na hivyo kuimarisha ubora na kupunguza visa vya uchafuzi wa mafuta.
So we'll have a lot of benefits in terms of road maintenance and many other benefits like that. Even utilization of our facilities. We have the installed and even we have additional facilities which we are looking forward to utilization because of the impact of utilizing these two vessels.
And this fuel goes all the way to southern Sudan, Uganda, whole of Uganda, the whole of Rwanda, and as well as Eastern Congo and Burundi.
Meli mbili zaidi zitawasilishwa huku kampuni hizo za KPC na KPA zikinuia kujumuisha kampuni zaidi za uuzaji mafuta.
We intend to have 4 ships of this nature serving Lake Victoria, all the ports Mwanza, Bukoba, Musoma, and back here.
Mfumo wa usafiri wa reli, majini na barabara kwenye bandari ya Kisumu unaashiria kuwepo kwa mafuta ya kutosha na usalama wa bidhaa za mafuta katika kanda ya Afrika Mashariki. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.
Haya. Kwingineko, serikali inanuia kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuwasilisha huduma za nyanjani za kielektroniki kwa wakulima kote nchini.
Akizungumza kwenye mkutano wa pili wa kitaifa wa huduma za kilimo za nyanjani ulioandaliwa na Baraza la Huduma za Ushauri wa Shughuli za Kilimo humu nchini, Waziri wa Kilimo Andrew Karanja alisema kutumia teknolojia kutasaidia kuziba mapengo ya kilimo biashara miongoni mwa wakulima na kuhakikisha kuwepo kwa vyakula vya kutosha.
Kiwango cha chini cha huduma za nyanjani kwa wakulima humu nchini kimetokana na ugatuzi wa majukumu ya kilimo kwenye kaunti. Kutokana na hali hiyo, sekta hiyo imeathirika kutokana na kiwango cha chini cha fedha zinazotengwa, hali ambayo imetatiza huduma za nyanjani. Waziri wa Kilimo Andrew Karanja alisema ili kushughulikia mianya ya kilimo biashara miongoni mwa wakulima, serikali inapania kuzindua mfumo ambao utatumia teknolojia ya kisasa kutoa huduma za kilimo za nyanjani kwa wakulima.
The agripreneur model is based on where the youth can be also be very productive, based on digital platforms, and they can be able to, a sustainable model because the agripreneurs, apart from giving the knowledge and whatever capacity, they are also like is like a livelihood for them.
Kadhalika, wizara hiyo inanuia pia kutumia hifadhi yake ya takwimu za wakulima iliyo na wakulima milioni 6.5 waliosajiliwa, huku ikiwa na mipango ya kuongeza idadi hiyo hadi milioni 8.
We have been using it now to do the e-vouchers for fertilizer and other subsidy program. So we would like to see the same data if we want to reach out to the farmer with the e-extension messages, because we have the phone numbers and all the details. That is a platform which you are able to use. So you can use many layers there, whether you are giving input in terms of subsidies, or whether you are giving extension, whether you are giving some messages for them. So all those layers will be put in there.
Baraza la Huduma za Ushauri wa Shughuli za Kilimo humu nchini limekuwa likitekeleza mfumo huo, ambapo maafisa wadogo wa huduma za nyanjani za ukulima waliofunzwa wanatumia suluhu za kisasa kutoa mafunzo kwa wakulima katika kaunti ya Murang'a. Hatua hiyo imeongeza mapato ya wakulima kwa asilimia 30.
These days we don't have the supply-driven extension like we used to have before, but now what we have, even the policy guidelines, is demand-driven extension. So farmers will demand extension, and then anybody can be able to offer that extension so long as this extension is well coordinated and it's of quality service.
Kufikia sasa, baraza hilo limesaidia kutoa mafunzo ya muda wa miezi 12 kwa watu 7 kuhusu jinsi ya kuwasaidia wakulima. Jacqueline Macharia, Dira ya Magwiji.
Kwingineko, familia moja katika eneo la Kitengela inaomba msaada wa kifedha wa shilingi milioni 6.9 ili kugharamia matibabu ya figo ya mwana wao wa umri wa miaka 3.
Fabian Mutisia alipatikana na saratani ya figo mwaka jana na anahitajika kuelekea nchini India kwa matibabu.
Na babake Vincent Kennedy Mutua, ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, alilazimika kuacha kazi yake ya ualimu ili kumshughulikia mwanawe.
Ilianza kwa uvimbe katika upande wa kulia wa tumbo la mtoto Fabian Mutisia mwenye umri wa miaka 3 mwaka 2023, ambapo baadaye uvimbe huo uligunduliwa kuwa saratani ya figo katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Huyu mtoto alipatikana kuna kansa ya tumbo, na you know what it means by cancer, the journey imekuwa tough. Tulianza matibabu immediately pale Kenyatta after amefanyiwa scanning, kaingia kwa chemotherapy.
He has undergone over 15 chemotherapy na amefanyiwa surgery mbili. Haijakuwa rahisi, especially emotionally, physically, mentally, imekuwa imetu affect sana sisi kama wazazi, watu wa familia pia.
Vincent Kennedy Mutua, babake mtoto huyo, alilazimika kuuza gari lake ili kugharamia matibabu ya mwanawe.
Nilichukua responsibility kama mzazi, nikaanza kupigania mtoto, nikaanza kutafuta hela kwa njia mingi sana aweza kupata matibabu pale. Na wenye aliingia kwa chemo alibadilika sana mpaka nywele zikaisha kwa kichwa, ikawa amekonda sana na kaa amekaushwa, ni kama amekaushwa na mafuta. Na hiyo ni hali ambayo iliweza kufanya sisi tuwe na wasiwasi mwingi.
Vincent ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi alilazimika kuacha kazi yake ili kumshughulikia mwanawe.
Mimi ningependa kuomba Wakenya msaada, 1 bob, 2 bob, 3 bob, Wakenya wote wakiungana, we can do this. Na I know Kenyans are watching na najua they will support me because hakuna mzazi wote angependa kupitia yale napitia.
Ili kusaidia familia hii, unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa nambari TL 4247822 ama ukawasiliana na familia hiyo kupitia nambari ya simu 0741308099.
There are no victims. We only have clients or clientele. As soon as she lands here safely, she'll be the next client.
Sasa, what does Trish have to do with this?
Nakaa poa ama sikai poa?
You still have feelings for this girl, do you?
Aye. Trust me, not at all.
Wangekuwa wanafanya kazi pamoja, I will know.
Knowing is one thing. Would you tell us?
Aliniambia ataniletea mapasta. The following day akakuja na mganga.
Wewe msichana wewe, unisikize na unisikize kwa makini.
This sounds like one of your feuds with her.
You wish.
She has moved on. Si pia to move on, twende.
Karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni @I Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa ya soka ambapo timu ya taifa ya soka ya wanawake wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets itakuwa ikiwania ushindi wake wa kwanza itakapokabiliana na Korea Kusini hiyo kesho kwenye mashindano yanayoendelea ya kuwania kombe la dunia katika Jamhuri ya Dominican.
Maltby leaves that a little bit short and the goalkeeper decides not to come for it. He's picked up by Valerie. Valerie Nekesa with the shot.
Kikosi hicho cha kocha Mildred Cheche kilishinda mechi ya kwanza bao 2-0 na Uingereza baada ya kuonesha mchezo ulioimarika. Junior Starlets sasa ni lazima iandikishe ushindi dhidi ya Korea Kaskazini ili kujirejeshea matumaini ya kufuzu kwa michuano ya robo fainali. Ushindi kwa Korea Kusini na Uingereza itakaomenyana na Mexico mjini Santiago utazisaidia timu hizo kufuzu kwa michuano ya robo fainali.
Velma Abuere. And Brown scores. Thompson. Lauren Thompson still going. Can she find a finish? Oh, she can! And that late goal almost certainly gives England victory.
Mechi za kundi D pia zitaendelea huku Brazil ikiwania ushindi wake wa pili, nayo Japan, Poland na Zambia ziwanie ushindi wa kwanza mjini Santo Domingo. Zambia itachuana na Poland, nayo Brazil ikabiliana na Japan.
For running is a problem down that side, and Brazil open the way. They find the net.
Namna timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars itakabiliana na wenyeji Tanzania hiyo kesho kwenye fainali ya mashindano ya eneo la CECAFA ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kikosi hicho cha Kenya chini ya ukufunzi wa Salim Babu tayari kimejikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya bara Afrika mwaka ujao baada ya kushinda Burundi magoli 4-0 kwenye nusu fainali. Wakati huo huo, Uganda itamenyana na Burundi kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu katika uwanja wa KMC.
Kenya kule nafasi ndio kwa weka ndani Lawrence Okoti. Anasema anatumia akili sana Lawrence Okoti.
Kenya kufikia sasa haijashindwa huku ikishinda mechi 4 kutoka sare 1 na kufunga mabao 18 na kufungwa bao 1 pekee. Timu hizo mbili zilichuana kwenye mechi za makundi huku Kenya ikiilemea Tanzania mabao 2-1.
Hassan Kisao. Kibeti. Kibeti anamoko. Kibeti we. Adin Kibeti. Kibeti. Adin Kibeti. Chuma cha tatu. Nyota wa Nastic Sports Academy pale nchini Hispania.
Rising Stars kisha ikatoka sare tasa dhidi ya Rwanda huku ikiandikisha ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Djibouti kisha ikaelemea Sudan kwa idadi ya mabao sawa na hayo.
Kataa kule mlinda mlango, kataa kule. Anaingia kambani super sub.
Tanzania na Kenya zitawakilisha eneo la CECAFA kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka ujao nchini Afrika Kusini.
Kibali cha mwamuzi Kelvin amesita. Wangaya, bao lake la pili katika mchezo na kuwa ni bao la tatu kwa Kenya. Djibouti.
Hapa nchini wanariadha wenye makao yao huko North Rift Asbel Kiprono na Maureen Jepkoech ndio washindi wa mbio za kilomita 10 za wanaume na wanawake, huku mkondo wa kwanza wa mbio za kitaifa za nyikani zikikamilika katika uwanja wa chuo cha walimu cha Machakos.
To win the 20 kilometers. And
Asbel Kiprono alishinda mbio za wanaume baada ya kuandikisha muda wa dakika 32 sekunde 11.2, huku Francis Koumwa na Victor Kipruto wakiridhika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Maono yangu sasa ni kutia bidii. Sina option nyingine kwa sababu hakuna kitu rahisi.
Ni kwenda ku train hard. Na kwenda kujaribu huko.
Heading towards victory.
Maureen Jepkoech alishinda mbio za wanawake kwa kuandikisha dakika 36 sekunde 22.9, naye Christine Njoki na Esther Chemtai wakaridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Wakati wa huo Silas Senchura na Yvonne Chepchirchir waliibuka washindi kwenye mbio za wanaume wasiozidi umri wa miaka 20 za kilomita 8 na wanawake wasiozidi umri wa miaka 20 kilomita 6 mtawalia.
Nashukuru Mungu amenilinda, ameniongoza, amenipa hata kipaji cha uhai kwa wakati huu, na nashukuru Mungu kwa hiyo mbali nimetoka, maana kwa sasa niko na kama mwaka 4 kwa matayarisho kwa athletic, na kwa matayarisho yangu nimekuwa na mwezi 4 ambaye nilikuwa na prepare from half and then kuna venye mwili ilirudi chini, ndio nilikuwa nimekuja kujijaribu hapa nione kama mwili itaweza adapt ama ita react. So iko sawa sasa, hii naona siko mbaya, so nashukuru Mungu.
Mikono mitano iliyosalia itaandaliwa Kapsokwony, Iten, Bomet, Ol Kalou na Kisii tarehe 26 Oktoba, Novemba 2, Novemba 30, Disemba 14 na Januari 4 mwaka 2025 mtawalia.
Ndipo hapo tunafika mwisho wa Dira ya Magwiji Michezo. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako. Mimi ni Art I Lemoka, mpaka hiyo kesho, na nimetoka.
Haya, kuna sijui Lemoka anatoka kaunti gani, lakini kuna kaunti mbili ambazo leo hakulaliki. Actually kuna moja kuanzia jana hawajalala, inaitwa Tharaka Nithi, unaijua?
Kule hapa kwa hivi sasa tuko na mwenzake rais ama
Alafu anaingia. Alafu kuna na nyingine inaitwa Kwale.
Kwale.
Kwale. Hata hao pia hawajalala, na leo pia nafikiri hawatalala mapema.
Kule kwetu.
Unajua kuna njia ngapi za kufika kaunti ya Kwale?
Niambie.
Kuna reli, SGR yetu, kuna basi.
Hiyo SGR inafika mpaka unashukia katikati.
Miritini. Katikati wapi? Unafika mwisho.
Miritini mwisho, alafu sasa ndo unaingia kwenye
Unachukua gari unaenda mpaka Feri, ama kuna gari zingine zinavuka kabisa. Lakini pia kuna njia nyingine Dongo Kundu.
Hey, ile barabara mpya, ile maridadi
Yes, nzuri sana hiyo barabara ambayo unatoka moja kwa moja Nairobi mpaka wapi? Au tumii kile kivuko cha feri.
Naam.
Na hiyo. Ndugu mtazamaji, ni hayo tu kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za usiku wa leo tunasema asante sana. Jina langu ni Jamila Mbugua, mwenzetu wa ishara amekuwa ni Bi Lucy Mora.
Naam, naitwa Wanjiru Mbugua, na utakapolala lala kwa raha. Usiku mwema.